Bana, kwa wewe ambaye umekuwa ukisumbuliwa na unene kupitiliza, unajua kuna unene alafu kuna unene kupitiliza. Sasa leo tutazungumzia somo la unene kupitiliza. Kabla kuendelea, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza subscribe na kikengele ambacho kiko chini ya video hii ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunapozipandisha. Kumekuwa na watu wengi ambao wamekuwa na unene uliopitiliza, vitambi labda kwa wanaume na wanawake pia. Sasa pengine hali hiyo inakuchukiza na hujui nini cha kufanya. Umejaribu dawa mbalimbali, zimekuwa zikidunda bila kukusaidia. Sasa leo nakuletea tiba ambayo itakusaidia moja kwa moja kumaliza tatizo lako la unene uliopitiliza pamoja na kitambi. Unajua watu wengi wamekuwa hawajui nini cha kufanya au wale vyakula gani ili kuondokana na adha kama hiyo. Kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ili kuondokana na unene ambao umepitiliza ni kunywa maji mengi. Unajua unapokuwa unakunywa maji mengi inakusaidia tumbo linajaa, yani unakuwa hausikii njaa kiurahisi. Na hiyo itakusababisha au itakuzuia wewe kutokuwa unakula mara kwa mara. Unajua maji pia ni dawa, kama ulikuwa hujui, maji pia ni dawa. Sasa pale unapokunywa maji mengi inakusaidia unakuwa unapunguza kula sana. Na ukiwa unapunguza sana kula, yani hiyo inakusaidia pia kupunguza unene ambao uliopitiliza. Kingine ambacho unachotakiwa kufanya ni kupunguza kula vyakula vya mafuta. Pengine labda unahitaji kupungua alafu hujui nini cha kufanya. Yani unahitaji kupungua alafu bado unakula vyakula vyenye mafuta. Sasa kupungua wewe hiyo kwako sahau. Unachotakiwa kufanya ni kupunguza au kuacha kabisa kula vyakula ambavyo vimekuwa vikiwa na mafuta mengi. Nafikiri hiyo itakusaidia kuondoa unene ambao umepitiliza na kupunguza pia na kitambi kabisa. Kingine ambacho unachotakiwa kufanya ni kupunguza au kuacha kunywa soda. Kwa ambao hawajui, soda imekuwa ikichochea sana unene ambao umepitiliza. Kuna watu baadhi ya watu wanakunywa soda mara kwa mara kwa siku, hata soda mbili au na zaidi. Hii imekuwa ni tatizo kwa afya kwa sababu hii inasababisha unene wa mara, unene uliopitiliza kwenye mwili wako. Unachotakiwa kufanya ni kupunguza soda au kutokunywa kabisa, na hii itakusaidia kabisa kwenye mipango yako ya kupunguza mwili. Kingine ambacho unachotakiwa kufanya ni kuacha kula mara kwa mara. Najua kuna watu wana ratiba kamili ya mlo. Labda yeye amekula, ametoka kula muda fulani saa 7, amekaa kidogo kala tena, amekutana na hichi kala, kakutana na hichi kala. Sasa hiyo itakusababishia, yani na kuongezea kwamba wewe unakuwa unanenepa bila mpangilio. Kuna watu wamenenepa hadi wakivaa nguo kabisa yani hawapendezi, nguo haziwapendezi kabisa. So unatakiwa uwe umenenepa kimpangilio, ukiwa fit labda na shape yako, na sawa kwa wadada. So mambo ya kula sana achaneni nayo, yani unakula kwa mpangilio. Kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya ni kutengeneza ratiba ya kula. Yani sio unakula tu muda wote. Unatengeneza ratiba yako ya kula kwamba muda fulani nitakula hichi, muda fulani nitakula hichi. Hiyo itakusaidia kupunguza unene. Sasa ndo hayo tu, na watu wengi wamefanya hivyo na matokeo wameyaona na wamenishukuru sana sana sana. Nikaona sio bure nikuletee na wewe Mtanzania mwenzangu mbinu hizi ambazo ukizitumia najua zitakusaidia na zitakuletea matokeo mazuri sana. So usibaki nyuma. Kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, bonyeza subscribe na kikengele ambacho kipo pembeni. Tukutane kwenye somo lijalo. Asanteni.